Waswahili wanasema upendo wa kweli unadumu na upendo wa uongo haudumu. Upendo wa kweli ni kati ya Billnass na mwanadada Official Nandy. Tunajua Billnass na mwanadada Official Nandy walishaivuma kwenye skendo mbaya na skendo ambayo iliwachafua, skendo ambayo Billnass alihusika kumpiga ndole Official Nandy. Lakini kiachana na hayo mambo, walizozana Billnass na Nandy kukosana kwa sababu ya ile video kuvuja, lakini walikuja kurudiana mpaka Billnass na Nandy waliamua kutoa nyimbo ya Bugana kwamba Bugana limerudi kwao, yani Bugana ni kama Nandy amerudi tena kwa Billnass. Tunajua Nandy baada ya misuko misuko ile kumtokea, basi aliamua akimbilie Kenya 254 kwa msanii Willy Paul, lakini tumekuja kuona msanii Nandy ameamua arudi kwa Billnass Bill Nenga na kuendeleza maisha, kwa sababu kwenye mapenzi kuna mambo mengi, kuna kukoseana, kuna kutendana, kwao wameamua warudiane, na tumekuja kuona kitu kilichozua gumzo. Tumeona mwanadada Nandy baada ya kuwa African Princess, mwanadada ambaye ana make headline na ana trend kwa sasa kimziki, tumeona amenunua gari jipya. Kwa pongezi kwa Nandy, huku Billnass akiwa amechora tattoo ya mwanadada Nandy kwenye bega lake, na comment ambazo zimekomentiwa ni nyingi. Mambebi amemwambia wacha we. Tumeona Mr Touch amemwambia do, Estukiza amemwambia uko pale namba moja kaka, sie nani tukubishie kaka. Afu Tonycousin akamwambia mchuano wa namba ni mkali sana, akaweka na emoji za kucheka kwamba watu wanamshauri Billnass kwa kuchora tattoo ya Nandy.
Young Dee bwana na vituko akamwambia.
Ungeniomba ushauri kaka, hujaanza ndio basi tena. Sema ndio hivyo. Shilole akamalizia kwa kusema Nenga usifanye hivyo, na Official Nandy amekupa nini mpaka unamchora tattoo za ukubwani? Usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kutana notification.